Jaribio la afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi nchini Ezra Chiloba kurejea afisini limegonga mwamba huku afisi yake ikisalia kufungwa. Chiloba alifika afisini kuwasilisha barua ya kujibu uamuzi wa kumng'atua kwa muda aliyoandikiwa na mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati, akathibitisha kwamba funguo za afisi yake zimebadilishwa. Mwanahabari wetu Francis Gachuri anatueleza yaliyojiri kwa kina.
Tangu mwishoni mwa mwezi Aprili, afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC Ezra Chiloba hajaweza kufika ofisini katika jumba la Anniversary baada ya kuagizwa kuchukua likizo ya lazima, uamuzi uliozua migawanyiko katika tume na hatima yake ikawa ni kujiuzulu kwa makamishna Connie Nkatha, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat.
Yes, sir. Nzuri sana, how are you?
Na licha ya kupata afueni ya muda siku ya Alhamisi juma lililopita alipopata kibali cha kurejea ofisini kutoka kwa jaji wa mahakama ya kutatua migogoro ya uajiri Stephen Radido, jaribio la Chiloba kuingia ofisini leo limegonga mwamba. Vifungio vya ofisi yake vilibadilishwa na wahudumu wake kuagizwa kuchukua likizo.
I'm told they're locked, so that's fine. I cannot force myself in. Yeah.
Chiloba leo alifika ofisini kuwasilisha majibu ya barua aliyoandikiwa na Chebukati siku ya Alhamisi kumfahamisha kuwa ameachishwa kazi kwa muda, saa chache tu baada ya mahakama ya uajiri kuagiza arejee ofisini. Kiini cha Chiloba kufurushwa kwa muda ni kutoa nafasi ya upekuzi wa stakabadhi kuhusu matumizi ya shilingi bilioni 46 zilizodaiwa kuwa gharama ya kuandaa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti na marudio ya mchuano wa urais mwezi Oktoba mwaka jana. Baadhi ya maafisa wa IEBC wakidai ukaguzi huu unalenga kumlimbikizia lawama Chiloba ili afutwe kazi. Chiloba akisisitiza msema kweli ni ukaguzi wa kina unaofanywa na mkaguzi mkuu wa matumizi ya fedha za umma na ripoti kuwasilishwa bungeni.
Well, what I will say is that I always expected that there'll be an audit coming after the election. And I already set the target of that audit in terms of what we expected out of it. But now I'm not there, so I hope the right things are being done, and we'll see what comes out of that process.
Thank you.
And the audit, of course, I'm talking about the Canal audit. Yeah.
Mikwaruzano kati ya Chiloba na Chebukati ikiishia mahakamani.
We want the matters resolved, either through courts or whichever means. But the thing is that justice must be seen to be done. The most important thing is that the commission needs to be strong.
Kwa sasa Chiloba atasalia nje huku Chebukati na makamishna wenza wakionyesha kila nia ya kumtimua baada ya miezi kadhaa ya nipe nikupe. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.